Hali ya maisha imekuwa mbaya sana na imekuwa juu sana, kwa sababu siku hizi hata ukifika kila mahali ni kilio, watu wako na njaa, watu wako na mashida. Kwa hivyo tunaomba serikali iharakishe hii mpango ya chakula ndio watu wetu waache kukufa na njaa, kwa sababu mahali tunaelekea sasa, tunaelekea mahali ambao utasikia watu wamekufa na njaa, na hatutaki tufike hapo. Kwa hivyo tunaomba serikali iharakishe mpango wa chakula. Watu wetu wa Makueni wako na njaa sana, wapate chakula mashule, watoto tukiwapatia basari kidogo, wazazi na wao wakipata, watoto wakipata chakula shule, hiyo itasaidia.
Siku ya leo tumetembea hapa Kiima Kiu Kalanzoni Ward, pia tutatembea KA Ward ili kupeana chakula ambacho county government imenunua, sababu kumekuwa na ukame zaidi hii area, hakukunyesha na wakulima hawakuvuna kitu. Leo tumekuja ili tuweze kupeana chakula kwa shule 34 za primary schools na ECD centers ili watoto waweze kupikiwa chakula, ndio mtoto asikose kwenda shule sababu ya kukosa chakula. Vile vile kama county kushirikiana na national government tumeweza hivi majuzi wiki iliyopita kupeana chakula kwa mifugo 1,200, 1200 bags kwa wakulima wale wa ng'ombe zile ziko na za maziwa na pia wakulima wengine. Kwa hivyo tutaendelea kushirikiana na national government na county pamoja na county government ya Makueni County ili kuhakikisha kwamba watu wetu ambao wameathirika zaidi na huu ukame tunajaribu tunapunguza yale makali ya ukame katika hii area.